Interaction na watu pale nyumbani kwake, lazima awe na eneo ambalo amejenga nyumba, lakini bado pia na eneo lingine anaweza akafanya lolote katika kutumia ardhi yake ile, kwa maana ya kumletea kumkuzia uchumi wake. Sasa hatuhitaji tamaa ya watu kutaka kuwa na pesa za haraka haraka kwa kutumia migongo ya watu ambao wana uhitaji mkubwa wa ardhi. Hilo nasema kama wizara nimelipiga marufuku na nisitaki kuliona wala sitaki kusikia. Mpima yeyote, nazungumza nalirudia, na katibu mkuu yupo hapa, mpima yeyote atakayepitisha viwanja vya aina hiyo 300, 400, 500, hivyo katika upimaji wako huna hata medium density, huna hata high, I mean low density kwenye maeneo yako, vyote ni high, lakini ile high density yenyewe ambayo iko below standard, hilo hatutalikubali. Katibu mkuu au wapima wa namna hiyo wanaopitisha hizo ramani pamoja na watu wa mipango miji wanaohusika pale, tukilibaini kuanzia leo ukianza kupitisha au wa nyuma tunashughulika nao, lakini kuanzia leo kama utaendeleza hilo, basi sisi na wewe tutaona. Washiriki kwa mujibu wa sheria tu ya mipango miji namba 8 ya mwaka 2007 sura 355 kifungu cha 77 kifungu kidogo cha kwanza B na kile cha Kirumi cha kwanza ya kanuni za viwango vya upangaji wa maeneo, yani space standard, zilizotangazwa kwenye gazeti la serikali namba 91 na 93 la tarehe 9 mwezi wa 3 2018, ukubwa wa maeneo kwa matumizi mbalimbali umeainishwa. Aidha, kwa mujibu wa sheria hiyo ya mipango miji au tuseme kwa mujibu wa sheria pamoja na taaluma ya mipango miji, viwanja vya matumizi mbalimbali vinatakiwa kuwa na ujazo wa aina mbalimbali, ikiwemo hiyo ya ujazo wa juu, yani high density, ujazo wa kati medium density, na ujazo wa chini low density, ambao viwanja hivi vinatakiwa kuwa na mapana na marefu yenye uwiano wa 1:2 mpaka 1:2, 2.5. Kwa mfano, kiwanja chenye ukubwa wa mita za mraba 400 kinapaswa kuwa katika uwiano wa upana wa mita 16 na urefu wa mita 25. Uwiano wa 1:1, yani 20 kwa 20, haukubaliki kitaaluma. Hakuna kiwanja chenye upana na urefu wa namna hiyo kitaaluma. Nyinyi ni wanataaluma. Bahati nzuri mimi ni mtaalamu wa 0 mpaka 9. Ukiniuliza haya mambo mengine nimejifunzia humu, na kuwa ndani ya wizara kwa miaka 7 sasa, haunidanganyi kitu. Kwa hiyo tuko pamoja, na mimi naweza kuwa afisa ardhi, naweza kuwa mpango miji, naweza kuwa mpima, si mmenifundisha wenyewe, si mko hapa. Hata hivyo, taaluma ya mipango miji inaelekea pia kuwa na mwingiliano wa viwanja kuhusiana na ujazo kama ambavyo nimesema. Unategemea pia na mambo mengi ikiwemo umbali wa kutoka barabara kwa ukubwa, yani main road, umbali wa kutoka eneo la maji, yani sehemu ya bahari, ziwa, mito, milima au mabonde. Mambo haya yote hayazingatiwi kwenye soko huria la uuzaji wa vipande vya ardhi, na vita ni vipande vya ardhi kwa sababu ndio lugha mnayotumia. Na jambo hilo limeleta kero kubwa kwa jamii pamoja na kuathiri mandhari na muonekano wa miji yetu. Kote huko wote ni mashahidi. Kwa kuwa miji yetu inatakiwa kuwa na maendelezo au kuwa na maendeleo endelevu, ikiwemo makazi na sehemu nyingine za kijamii, serikali kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imeliona tatizo hilo, na hivyo kwa mamlaka nilionayo ninazielekeza tena bodi zote za kitaalamu kuanzia Bodi ya Usajili wa Mipango Miji, Baraza la Wapima la Ardhi Tanzania na Bodi ya Usajili wa Wathamini kufanya uchunguzi wa kampuni zote zinazofanya kazi kinyume na sheria ili hatua kali ziweze kuchukuliwa haraka. Aidha, naagiza kampuni binafsi za upangaji, upimaji, makampuni mengine yanayojihusisha na masuala ya ardhi kwa maana ya real estate agents na mtu yeyote anayejihusisha na uuzaji wa vipande vya ardhi kwa mtindo huu ambao nimeusema, kusitisha kazi hizo haraka na kurejesha fedha kwa wananchi kwa maeneo ambayo wananchi wameingia kwenye kadhia ya kuwa na migogoro mbalimbali. Kadhalika, nitoe rai kwa wananchi kuwa makini na watu wanaowauzia ardhi.
Kwa staili hiyo. Naendelea kusisitiza kwamba kabla ya kununua ardhi, mwananchi hakikisha unapata taarifa au mwongozo juu ya ardhi hiyo kutoka ofisi ya ardhi ziliko halmashauri au ofisi za ardhi za mikoa na kupata ushauri sahihi. Na hili nalisema kwenu pia ambao mmekuja kushiriki hapa, kama utataka kuwekeza, zingatia taratibu, fuata ofisi husika. Usikutane na mawakala walioko pembeni huko. Kuna madalali ambao nao sheria yao iko inapikika serikalini, nao pia tutashughulika nao. Tunahitaji kuwatambua, tunaheshimu kazi zao, lakini tunataka wazingatie kile ambacho serikali inaelekeza.